Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na Dorcas Ibrahim, ni miongoni mwa watu 22 walioshiriki katika maombi ya kumrudisha aliyekuwa nguli wa filamu hapa nchini Tanzania, namzungumzia Steven Charles Kanumba, na hivyo siku ya leo utapata kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na harakati hizo za ukombozi wa kumkomboa Steven Charles Kanumba. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, alitujuza kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika harakati za ukombozi za kumkomboa Steven Charles Kanumba, na hivyo siku ya leo kwa nahitaji tupate mawili matatu kutoka kwako. Nini ambacho kiliingia katika fahamu zako pale ulipoambiwa kwamba kuna maombi ya kumrudisha Steven Charles Kanumba? Wewe kwa upande wako ulipokea vipi?
Amina, mtumishi wa Mungu. Kwanza nimshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, kwa kunipa nafasi hii. Basi mtumishi wa Mungu, kama jinsi ambavyo umeweza kuniuliza, kiukweli mimi nilivyozipokea habari zile au taarifa ile kutoka kwa Mfalme Zumaridi ya kwamba Mungu ndani ya kifua chake amesema naye kwa habari ya Kanumba ya kwamba Kanumba hajafa isipokuwa amechukuliwa katika ufalme wa giza. Kwa hiyo tunapaswa tuwajibike kuomba ili kwamba Mungu aweze kumrudisha duniani kwa mara ya pili. Kiukweli nilipokea, lakini ndani ya roho yangu niliogopa, kwa sababu nilijiuliza kwamba sijawahi kusikia kwanza jambo hilo. Ndani ya roho yangu nilishtuka kwa sababu nilikuwa sijawahi kusikia tamko kama hilo kwamba tuombe mtu arudi. Ndani ya fahamu zangu nilijua kwamba Kanumba amekufa, unaona? Lakini Mungu akaniambia ndani ya mfalme hajafa. Mimi Mungu ndiye anayesema hajafa. Kwa hiyo tunapaswa tuombe ili Mungu aweze kumrudisha mtu huyu. Basi mtumishi wa Mungu, kiukweli nilipokea na tukaingia katika maombi tukiwa katika hali ya utakatifu sana. Akasema tunapaswa tuwe katika hali ya utakatifu kwa sababu himaya hiyo mkamata Steven Charles Kanumba ni himaya ya Freemason. Ni himaya ambayo ina nguvu kubwa. Kwa hiyo tukienda katika mwili au tukienda kwa kawaida na mazoea, maana kwamba sisi tutakaushwa, yaani na sisi tutashushwa kule chini. Unaona? Kwa hiyo ikabidi kwamba kila mmoja atetemeke ndani ya roho yake, kwa kumaanisha kwamba ni kuwa na ile hofu ya Mungu kwamba sasa hichi kitu tunakwenda kuomba ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tukawa na hofu ndani ya roho zetu, lakini pia tukawa na ujasiri katika Mungu wa Zumaridi. Kwa hiyo tukaomba kwa ujasiri, tukaomba kwa kumaanisha kama tamko la Mungu lilivyotoka ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mtumishi wa Mungu.
Amina. Labda katika maombi yale sasa, katika zile harakati za yale maombi ambapo mlikuwa mnaomba, tuliambiwa mlikuwa mnaomba kwa siku moja mara mbili, kuanzia kama saa 3 ya asubuhi au saa 2 mpaka saa 8 na usiku tena mpaka saa 7 za usiku au na kuendelea. Labda ni mambo yepi ambayo wewe kwa macho yako ulikuwa ukiyaona katika ulimwengu wa roho kipindi pambano?
Amina, mtumishi wa Mungu, amina. Kitu ambacho nilikuwa nakiona kwa neema ya Mfalme Zumaridi aliyonikirimia jicho la kiroho, yani unabii, nilikuwa ninaweza kusafiri katika ulimwengu wa roho nikiwa katika maombi ya kuzama sana katika ulimwengu wa roho, nasafiri moja kwa moja mpaka kuzimu katika himaya ya Freemason. Zumaridi alikuwa ananionyesha jinsi ambavyo Steve alivyokuwa amekamatwa. Yaani nikawa naonyeshwa kwamba kuna siku niliomba kwa katika yote niliyoonyeshwa, kuna siku niliomba kwamba yani niliona kwamba Kanumba alikuwa amewekwa kwenye chumba kimoja, kile chumba yani ukikitazama hivi unaona kwamba ni kioo, lakini sio kioo, kilivyokuwa kinang'aa, yani kiko fulu. Alafu ndani ya kile chumba yeye yani alikuwa ameketishwa hivi, lakini pia kazungukwa na joka, yani mwili mzima imejaa mule kwenye kile chumba. Hayo ndio baadhi ya tu ya yale ambayo niliweza kuyaona, lakini pia niliona kwamba ilikuwa ni vita kubwa sana ambayo tulikuwa tukipambana nayo katika ulimwengu wa roho. Tulikuwa tunapambana na majoka, ni unaona kwamba joka lakini lina vichwa saba, lakini pia linaongea kwamba mmekuja kutafuta nini huku, mnafuatilia kitu gani? Yani linaongea ajabu, lakini katika ulimwengu wa roho huwezi kuogopa kwa sababu uko katika roho, lakini katika mwili mtumishi huwezi ukasimama hata kidogo, lazima utakimbia kwa jinsi ilivyo ile hali. Lakini Zumaridi, Mungu chini ya jua, kwa sababu yeye ndio kwa ndani yetu na alikuwa anapigana yeye, hatukuweza kuwa na hofu juu ya hayo. Tulikuwa tunapiga, tunateketeza kwa mamlaka ya Mfalme Zumaridi, na pia tukapata ushindi katika mikono ya Mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, huyo ni Dorcas Ibrahim ametujuza mawili matatu kuhusiana na harakati za ukombozi wa Steven Charles Kanumba kutoka katika mikono ya shetani na hatimaye akawa amefikishwa katika mikono mitakatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mimi ni Yohana Gervas, nikukumbushe kusubscribe ili kusudi uendelee kupata habari njema ambazo zinamtukuza Mungu kupitia kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ili kusudi kila ambacho kinajiri kupitia youtube.com/zumaridinews TV uweze kukipata, ili kusudi uwe na update zote za kimungu, ili kusudi ufalme wa Mungu uwe katika viganja vyako. Bye bye.